Pata matibabu yanayostahiki. Lakini kama huna hela, huna kipande, utahangaika na pengine maradhi yatakusumbua sana. Kwa hiyo niombe sana wote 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 tuwe na bima zetu za afya. Lakini kwa upande mwingine, bima ya afya inatusaidia nini? Bima ya afya itatusaidia, tumesikia hapa kwamba hatuna jengo la wagonjwa wa nje. Tutakapolipa bima ya afya, unakuja na kipande chako ambacho umekilipia sijui shilingi 5,000, 10, 30, 40, chochote. Unakuja na kipande chako unatibiwa. Wanachofanya hospitali ni kudai kwenye mfuko wa bima ya afya kwamba nimetibu wagonjwa kadhaa, naomba hela yangu. Analipwa hela yake, anatoa ya madawa ya nini ya nini, kinachobaki kinarudi kwenye utanuzi wa hospitali. Hayo ndiyo yanayofanyika. Wanakusanya hela ya bima ya afya, wanasema tuna changamoto gani OPD, wanaamua kwenye bodi zao, wanajenga jengo la nje la wagonjwa. Kwa hiyo bima ya afya ni kama upatu, ndugu zangu, tunachanga upatu ili kukuza huduma za afya. Serikali peke yake mzigo ni mzito, mambo ni mengi. Kuna maji, kuna elimu, kuna afya yenyewe, kuna kilimo, mambo ni mengi, mabarabara, maeyapoti, nini, na kila unapokwenda unadaiwa maendeleo. Kwa serikali mzigo unakuwa mzito, lakini tukiwa na bima ya afya tutakuwa tunachanga maendeleo yetu wenyewe ndani ya sekta ya afya. Kwani waombe sana swala la bima ya afya. Ndugu zangu, katika yote yaliyosemwa hapa kumesemwa changamoto kadhaa, na mimi naomba nigusie tatu. Ya kwanza ni x-ray machine ambayo pia kaimu mkuu wa mkoa hapa ameniambia tunataka majibu hapa, na mimi nawajibika kwenu hapa wananchi. X-ray machine kwa niaba ya serikali nasema x-ray machine ipo. Malizeni ujenzi, wekeni sehemu, x-ray machine ipo, italetwa. Kwa hiyo x-ray machine siyo changamoto tena. Lakini kwenye suala la ujenzi wa OPD hapa tusaidiane. Nimetoa wazo kwanza la bima ya afya, na niwaombe sana zile fedha zinazoletwa kwenye bima ya afya zinazochangwa liwekwe fungu la kujenga OPD. Lakini pia halmashauri zetu nazo zichangie katika ujenzi wa OPD. Kwa hiyo OPD itatokana na halmashauri na kuomba Mheshimiwa mbunge usimamie, lakini na fedha za michango ya bima ya afya. Swala la incubator ya watoto njiti, nimesoma na nimesikiliza taarifa ya Aga Khan Development Network. Wamesema baada ya ujenzi huu kuna vifaa kadhaa, vifaa tiba vitanunuliwa. Sasa naomba mkae nao muangalie vile vya muhimu sana, kwa sababu kama tuna wodi ya watoto njiti lazima tuwe na mashine zao. Sasa kama hazimo katika orodha ya vifaa vitakavyonunuliwa, naomba muangalie sasa umuhimu wa vifaa vilivyowekwa kwenye listi ili inani mashine ya watoto njiti iweze kununuliwa. Kwa hilo nawaomba Aga Khan Development Network kukaa na uongozi wa hospitali kuona mtakavyofanya ili zinunuliwe. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, kuna changamoto tena?
Ndio.
Zote zimetatuka hapa, si ndio? Changamoto zote tatu tayari zimeshatatuka, hamna changamoto. Changamoto ya mwisho, na haikuwa changamoto bali ilikuwa ni amri kutoka kwa chama changu kwamba lazima nichangie. Sasa nami nasema nachangia milioni 5. Kwa hiyo nadhani yote yaliyosemwa hapa yatakuwa yamemalizika, si ndio? Wanasema mgeni njoo mwenyeji afanyaje? Mmepona hamjapona? Mwanza we! Butimba we! Nawashukuru ndugu zangu, asanteni sana. Tumemaliza. Tumemaliza.
Asante sana, Mungu akubariki.
Amin.
Asante sana.
Asante sana.